Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika mwendelezo wa mahojiano ya Tunu ya Kheri msimu wa 3 2025, na hapa tupo na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Malindi. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, vipi hali yako?
Wa alaikum salam habibi. Alhamdulillah.
Mashallah, mada yako ya jana uliohudhurisha ilikuwa ni mada adhimu kabisa. Naam, wajisikiaje kuona kwamba hii ni event ya tatu na bado wewe ni miongoni mwa mashehe ambao wanahudhurisha mada katika event hizi?
Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala na kuwaombea kwa Allah tabaraka wa taala Together We Can kwa juhudi wanaoifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nikimwomba Allah tabaraka wa taala awabariki katika wanalolifanya na ajalie kila wanavyosonga mafanikio yawe ni mazuri kuliko leo, iwe ni nzuri kuliko jana, na tunatarajia kesho iwe mzuri kuliko leo vile vile.
Mashallah.
Naam.
Na vipi unahisi event ijayo ukialikwa utahudhuria tena, utasema basi Sheikh Ahmed sasa nimeshachoka?
Wallahi, kwanza hata isipokuwa event ile, wakati wowote wakiniita vijana kama hawa, mimi ni saman wa taa, kwa sababu katika ndoto yangu ni kutaka hii dini iendelee, wal akharina minkum. Sasa natarajia kwamba hata tukiondoka bado kuna vijana ambao watafanya vizuri kuliko sisi tulivyofanya. Ikiwa wachezaji mpira wana secondary level 11, kwa nini sisi watu wa dini tusijenge hata 11 second na third na fourth?
Kwa mashallah, kwa ushauri wako naona event ijayo labda tuifanyie Nairobi tena au tuirejeshe Mombasa au tuitoe nje ya Kenya au tuifanyie katika mji gani mwingine wa Kenya?
Mimi naona jambo kubwa kufanywa kwenye Ummul Qura.
Ummul Qura, ardhi ya nyumbani,
Yani ile ardhi ambayo ni kubwa zaidi, sehemu kubwa zaidi, yafaa lifanywe jambo kubwa zaidi. Sioni kama kuna mahali ambapo itafanisha zaidi kuliko katika jiji hili la Nairobi. Kwanza ni asima, ndio capital city ya nchi, Ummul Qura.
mama wa vijiji, Ummul Qura.
Miji yote yategemea hapa. Alafu tukiangalia pia kijiografia kama ndio iko katikati. Mtu kutoka Nakuru kuja hapa, kutoka Kisumu, kutoka Mombasa, kutoka Garissa ni rahisi kuliko mtu mtoe Garissa mpaka Kisumu au mtoe Kisumu mpaka Mombasa. Kwa hivyo kwa sababu hizo mbili siwapendelei watu wa Nairobi, lakini nawatakia kheri kongamano lifanyike hapa hapa.
Mashallah. Je, waweza kuzungumziaje spirit au moyo wa kijana mdogo kama Sheikh Muhammad Bahero ambaye anafanya makongamano makubwa kama haya ambayo ulikuwa ukiangalia ni watu wenye mataasisi makubwa na wenye majina makubwa walipaswa kufanya vitu kama hivi, lakini imekuwa ni vice versa. Tunaona kijana mdogo afanya vitu kama hivi.
Wallahi hapo sitataka kuongea sana kwa sababu kheri huwa haitakikani itangazwe, neema inafichwa. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud.
Mahsud.
Ila tumwombea Allah muhifadhi na ampe moyo na ampe usaidizi zaidi na ampe watu ambao wako tayari kufanya naye inshallah.
Allah. Allahumma Allahumma amin. Na unashaurije vijana wenye umri kama wa kwetu ambao labda huenda watu wana ndoto kubwa kama hizi lakini wamezikalia?
Kwa kweli maisha kwa wanadamu yamegawanyika. Kuna watu wana ndoto lakini hawajiamini kwamba wanaweza kuzitimiza. Anaona sio yeye, ana ndoto mzuri lakini atarajia watu wengine ndio waweza, yeye hana uwezo. Kuna watu wengine alhamdulillah wanayo ndoto na wanaona kwamba wanaweza kutimiza, lakini tu ule uvivu. Huyu ni mtu wa pili pia ambaye ana matatizo. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye hana ndoto wala hajui atatimiza nini ulimwenguni. Huyu uko hatarini zaidi. Lakini mtu wa nne ni mtu ambaye ana ndoto na yuko tayari kuitimiza. Yani anafanya bidii kuitimiza ndoto yake. Kwa hivyo tunawanasihi vijana kwamba sote tuna ndoto ya kwenda janna. Kwa hivyo kila la kutufikisha janna tujitume kwa ajili ya kulifikia.
Sote ndoto yetu ni kuelekea janna, na kila mwenye ndoto ya kufanya kuifikia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Basi na alifanyie kazi. Naam, ahsantu kwa muda wako tuliokuwa nawe Sheikh Hassan Ahmed.
Naam. Naam.
Na tumefurahi kujumuika nawe katika eventi na tumefurahi kwa muda wako mdogo tuliokuwa nao sasa hivi. Tukuombe afya na salama na wote wanaoshirikiana na taasisi ya Together We Can pamoja na makameraman wetu na vijana wote wenye umri mdogo anayefanya mambo kama haya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya na umri wenye manufaa na mafikio yetu yawe ni katika pepo yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.